Juzi bwana mmoja alikuwa ananiambia, "Wallahi Mujahid, you need to help me." Kaambia, "What is your problem?" Anaambia, "Me I cannot, siwezi kukutana na mke wangu mpaka kwanza niangalie porno, nijitie hamasa, nijitie hamasa, kisha ndio niende bedroom. Kwa hivyo kwanza mke wangu huenda yeye bedroom, kisha mimi nikabaki sitting room na kisimu changu chiki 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 chiki."
Sasa hapo hapo stari, kabla hujaendelea, nataka next, ilikuwa tayari nishazungumza na vijana, nimewaeleza kwa sababu hiyo kesi imenijia tena.
Naam, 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 yeah.
La kusikitisha ni kwamba aliyekuja na hiyo kesi ni mwanamke, amweleza mumewe kwamba within, yani wakati afanya kile kitendo na huwa ameweka na TV, bila hivyo hawezi fanya.
Allahu akbar, Allah, yeah. Kwenda screen, yeah. Kwa hivyo yeye ni chombo tu, yeye ni chombo.
Ni chombo tu. Sasa nataka tufanye athari ya pono katika maisha ya jamii ama ya ndoa, tuifanye hiyo kwenye holi siku moja, waje wote inshallah.
Athari ya porno katika maisha ya ndoa, ndoa. Moja kabisa, wote wote, wake kwa waume, eh. Sawa. Kwa hivyo ni hizi three components ambazo ni mawaddata alafu wa rahma, love and mercy. Na nataka munote vitu viwili tofauti. Rahma na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Waweza kumhurumia mtu bila ya kumpenda. Mtu amefiliwa na mumewe katika kifo cha maajabu ajabu, sawa sawa, ukaingiwa na huruma kwamba lo, huyu mwanamke msichana mdogo mumewe kafa, ukamwoa kwa kutumia huruma, tumeelewana? Lakini ukisha kumuoa ukagundua kwamba lo, sawa, mdhalilisha zaidi, kwa sababu ile ni huruma. Kumwonea huruma ni kama mtu kumwonea huruma binti yake, mtu kumwonea huruma mamake, mtu kumwonea huruma. Mapenzi hataki huruma, mapenzi ndoa yataka mapenzi, yataka mapenzi. Minus mapenzi, basi hata ile huruma ikiwako, ile ndoa haiwezi kufaulu. Kwa hivyo ukitumia hizi vilma vitatu ndio unaweza kupata ile maana ya marriage. What is marriage? Marriage is a process that gives you stability, sukun, stability, mercy and eternal love in a relationship. Sasa ushaeleza ndoa ni kitu gani? Sasa unamaanisha nini ukisema sukun? Yani inamaanisha no movement away from the spouse. Hauwezi kwenda ukafanya kazi Arabuni miaka 3 alafu mwacha binti ya watu hapa, alafu wataraji kwamba yeye atakungoja. Tunaona? Hauwezi ukaoa ukasema mimi kutoa nyumba na chakula imetosha, mimi naweza kusafiri kwenda zangu ninapotaka. Lazima no movement away from the spouse, lazima kuwe na ukaribu. Siku hizi utaona kila aina ya miujiza. Watu ukimwona mwanamume ametoka kwenye gari yamfungulia mke wake mlango ateremke, basi hao wameoana last week, ile wiki iliyopita wameoana. Sasa lakini ikipita miezi miwili mitatu mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, yani you move away, you move away, you move away, mpaka mwisho nakwambia hata mimi nilale na watoto waogopa usiku. Ushaona ndoa kama hizo, eh? Watoto waogopa kulala peke yao usiku, basi ya kukimbia huyo, wewe una habari, lakini atumia kisingizio cha watoto. Wallahi leo nina project kubwa sana, I want to work on my laptop. Nitakuwa sitting room inshallah, we just relax the whole night, uko sitting room na laptop. No, hauna kazi, you are keeping away from that toxic marriage. Sasa ni vitu gani ambavyo vinakupeleka mpaka pale? No winning battles against the spouse, hakuna. You argue but you misunderstand to understand, eh? Lakini ile kwamba kuna it's a rule of dialogue, agreement and disagreement, agree to disagree, lakini ile ndoa yetu haiharibiki, lakini it is allowed to disagree. No disruptive influences, no disruptive influences, kwamba hautakubali kitu chochote kije baina ya wewe na ile ndoa yako, hata kama ni family, hata kama ni nani, hata kama ni kazi, utalinda ile ndoa, utailinda. Congenial tranquil surrounding, utatengeneza mazingira ya kuinua hisia za kuajimiana, hisia za kuajimiana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.